Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona sketi mikunjo ambayo inavutika kwa sababu ya lastiki. Kwa kipande changu hiki cha kitambaa kiko mita 2, nitakwenda kukunja mara mbili ili niweze kutoa kipande cha mbele kwanza. Okay, hapa nimekunja mara mbili namna hiyo. Kwa hiyo nimepima upana wangu ambao wa hips ni 44, kwa ni 11, nikaongeza na inchi 8 ikawa 19. Kwa nitakwenda kupima kiuno changu, kiuno ni inchi 7.5. Kwa hiyo nitaweka alama kwenye 7.5 hii sehemu, kisha nitashuka kuja sehemu ya hips kwenye nane hapa. Nitapima hips yangu ambayo ni 11 iko maeneo haya, kisha nitaunganisha kutoka kwenye hips kuja sehemu ya kiuno. Baada ya hapo nitapima urefu ambao ni urefu mzima mpaka chini ni 38. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimepima mpaka mwisho. Tena nitafanya urefu 40 ili ivutike vizuri. Kwa hiyo mpaka hapa nimefika. Baada ya hapo nitakwenda kupima nchi nilizozizidisha kwa sababu huku sehemu ya tumbo ni pameingia ndani. Kwa hiyo hapa saba, alafu nitarudi na hizi sehemu nane, nane sio saba, nitaweka nane. Kwa pia nitashuka na hiyo nane mpaka mwisho. Nitakwenda kukata kuanzia hii point ambapo nimeshasawazisha niliyoiongeza hii nane hapa, alafu nitaendelea kukata mpaka mwisho. Okay, wapendwa, nimekata urefu wangu wa 40. Nitakwenda kugeuza na upande wa pili wa sketi yangu hiki kipande cha mbele. Kwa huu upande pia nitakwenda kupima sehemu ya kiuno ambayo kiuno tumesema ni 7.5. 7.5 iko hapa. Nitashuka kwenye hips kwenye nane, nane hapa. Nitapima hips ambayo ni 11, 11 iko hapa. Nitaunganisha kutoka kwenye hips kuja sehemu ya kiuno namna hii. Baada ya hapo nitaendelea kupima 11 mpaka chini ambao ni upana wa hips. Nitaendelea mpaka chini, nitaunganisha hizi point. Hii itanisaidia wakati wa kushona alama ziwe zinaonekana napotakiwa kupita. Napotakiwa kupita. Namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa nitakwenda kukata kipande cha nyuma. Unaweza kuona hichi ni kipande changu cha mbele, hiki cha nyuma nimeachia kama nusu inchi kwa sababu kitambaa changu kidogo kinataka kupelea. Kwa hiyo hiyo nusu inchi itakuwa ni kwa ajili ya zipu. Nitakwenda kukata, lakini pia huku cha mbele kimezidi kidogo pembeni kama inchi 1. Kwa hiyo ile inchi 8 ambayo nilikuwa nimeibakiza ya balance nitapunguza, nitakuwa nimebakiza kama inchi 7 tu. Basi wapendwa, kama hivyo, lakini vya nyuma nimeviachanisha viko viwili. Kwa hiyo nikitoa cha mbele nitabaki na hiki cha nyuma. Hiki cha nyuma nitakwenda kukishona huku hii sehemu. Nitapashona huku pembeni, lakini nitaachia kama inchi 5 kwa ajili ya zipu. Lakini pia kwa huku juu nitakwenda kuweka alama sehemu ambapo kiuno changu kinaishia. Kwa hiyo nitarudisha ukipanga hivi vipande vya nyuma viwili, halafu nitakichukua na cha mbele nitakirudisha. Cha mbele ni hiki hapa, kipange vizuri pia hapa hivi hapa. Kwa hiyo hii sehemu nitakwenda kuikata kidogo, lengo na madhumuni kuonyesha sehemu ambayo kiuno changu kinaishia na iweze kunirahisishia wakati wa kuunga na kipande cha juu. Kwa hiyo nitaviacha kwanza hivi, halafu niweze kuunga huku pembeni nikiachia inchi 5. Okay, nimeshaunga huku pembeni kama mnavyoona, nimebakiza hii sehemu kwa ajili ya zipu. Kwa hiyo nitakwenda ukipanga namna hii, huku ndo kiunoni. Nitachukua na kipande changu cha mbele, angalia kiunoni ni huku na Nitakwenda kuvipanga namna hii, na baada ya kuvipanga nitakwenda kuvishona. Nakumbuka hapa nilivyokata niliingia ndani kama robo tatu hivi. Kwa hiyo mimi nitakwenda kushona kwa hapa, nitashona hapa kama robo inchi mpaka hii sehemu, alafu na upande wa pili nitakwenda kushona hapa mpaka kuishia hii sehemu ambayo nimeikata. Na baada ya hapo hivi nitakwenda kuvipinda, au ngoja kwanza nishone hiyo sehemu. Okay, nimeshona hiyo sehemu. Kwa hiyo tukifungua, ngoja tufungue tupaone panavyoonekana. Tukifungua hivi mnaweza kuona sehemu ya kiuno panavyoonekana, panaonekana namna hii, unaona? Kwa hiyo kifuatacho hapa nitakwenda kupanga vizuri kitambaa changu ili muweze kuona hatua inayofuata. Kwa hiyo hatua inayofuata kwa sasa nitakwenda kupinda kuanzia hapa juu. Nitapinda kapindo kangu kadogodogo mpaka mwisho, na nikifika huko mwisho nitapinda kapindo kangu kadogodogo mpaka mwisho. Nitaendelea kupinda, nitaendelea kupinda, na huku mpaka chini nitapinda, na huku nitapinda mpaka mwisho, na upande wa pili nitafanya hivyo.
Okay, wapendwa, nimeshapitisha mistari kama nilivyowaambia, unaweza kuona imepita hapa. Kwa hiyo nimekata plastiki yangu, plastiki mbili ambazo ziko zina urefu wa sketi ambayo nataka urefu uishie. Kwa mfano nataka hii sketi iishie kwenye urefu wa 24. Kwa hiyo nimekata vyenye urefu wa 20, no, nimekata vyenye urefu wa 23, unaweza kuona 23. Kwa hiyo nitakwenda kuvichomeka kama ifuatavyo. Tutakwenda kuingiza hii pin. Ingiza lastiki yetu mpaka mwisho. Endelea kuingiza, kunavuta. Kwa kama mnavyoona wapendwa, nitafika mpaka huku mwisho, na hii lastiki nitaivuta. Hakikisha unapokuwa unavuta usije ukavuta mpaka lastiki ikaingia ndani ukapata shida tena kuichomoa. Upande. Kwa hiyo nikishaivuta sana ikiingia kidogo tu alafu nakazia. Kwa hiyo kama hivi nitakwenda kukazia hii sehemu ili plastiki isichomoke, alafu baada ya hapo na kwa huku juu nitaivuta ingie ndani kisha nikazie pia. Okay, wapendwa, mnaweza kuona nimeshakazia juu na chini. Unaweza kuona sketi yetu ambavyo iko inaleta shape lake zuri kabisa. Kwa hiyo nitakwenda kuunga mimi na kipande cha juu. Kama wewe unataka ibaki kwa sketi, basi utaunga belt kwa juu. Kipande changu ni hiki hapa ambacho ni blouse yenye shingo ya marinda, nimeshafundisha. Kama unataka kuijua basi nitaweka link hapo chini ili uipitie upate kwenda kujifunza. Kwa hiyo nitakwenda kuunga kwa huku. Ikumbukwe huku ndo nyuma na hii ndo blouse yangu, kwa huku ndo nyuma pia. Kwa hiyo nitachukua kipande hiki kimoja kwa huku, nitashona kuanzia hapo, nitashona, nitaendelea kushona, nitashona, nitaendelea kushona mpaka mwisho.
Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeunga mkono wangu, kwa mnaweza kuona unavyoonekana huko unapendeza kabisa. Mimi nitakwenda kuweka ufito kwa huku chini kama hivi. Huu nimeshaunyosha vizuri, kwa hiyo nitakunja namna hii, kisha nitashona kwa juu, nitachia kadogo tu ili kusudi kwa huku juu paweze kumechi na huku kitambaa cha chini. Basi somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza.